Kijana Andron Mendes amegonga vichwa vya habari baada ya kuuza mfumo aliobuni wa mita za gesi za majumbani unaojulikana kama PEG kwa kampuni ya Uingereza ya Circlegas kwa dola za Marekani milioni 25. Mfumo huo umemwezesha mtumiaji wa gesi kulipia gesi kulingana na matumizi yake kwa gharama nafuu na hivyo kupunguza mzigo wa gharama za ununuzi wa gesi katika mitungi. Mwanahabari wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam, Tanzania anatupasha.
Ni ndoto iliyoanza miaka 6 iliyopita baada ya Andron Mendes kushindwa kununua gesi ya kupikia kutokana na kukosa shilingi 50,000 za Kitanzania kununua mtungi wa gesi. Kadhia hii ilitia chachu ya kufikia uvumbuzi huu ambao leo umempa ubilionea Mendes, ambaye alilazimika kuacha kazi ya uhasibu aliyoisomea ili kusimamia utengenezaji wa mfumo huu wa mita za gesi ya kupikia majumbani. Andron Mendes anasema ndoto yake ilikuwa ni kuhudumia watu wengi zaidi ya hao 1,000 ambao wanatumia kwa sasa, lakini changamoto ikawa ni mtaji wa kupanua huduma zake, na hivyo ujio wa kampuni ya Cycogas kununua mfumo wake umeweza kutimiza ndoto zake.
Nikataka ndoto yangu yafikie watu milioni 1. Sasa ndoto yangu itaweza kufikia watu milioni 1 kivipi? Kwa sababu na mimi sina uwezo na sina dhamana ya kwenda benki kwa ajili ya kukopeshwa kwa ili ndoto yangu itimie kwa watu wengi sana. Kwa hiyo nikafikia maamuzi kwamba inabidi nimtafute partner ambaye anaweza kanunua teknolojia ili iwafikie watu wengi zaidi.
Mfumo huu unamwezesha mtu kununua gesi kuanzia shilingi 500 za Kitanzania, hatua inayoelezwa kutatua changamoto ya gharama katika upatikanaji wa gesi ya kupikia. Gift Amani, ambaye ni mtumiaji wa mfumo wa Kopa Gas, anasema urahisi wa kufanya manunuzi na utaratibu wa kupelekewa gesi hiyo nyumbani kwake ni miongoni mwa sababu zinazomfanya afurahie Kopa Gas.
Hata nikiwa na 1000, 2000, yani kiela ambacho hata kama nilikuwa nacho kipindi hicho hakiwezi kunisaidia kuhusiana na hiyo gesi ya awali. Lakini kwa sasa hivi naona hata kama nikiwa na 1000 sina, yani sina shida, najiachia.
Hata hivyo, ingawa Mendes ameuza mfumo huu kwa kampuni ya Cycogas ya nchini Uingereza, bado ataendelea kubaki kuwa mmoja wa wanahisa wa kampuni ya M-Gas itakayoanzishwa hapa Tanzania, lakini azma yake ni kuwekeza kwa kampuni changa za ubunifu ili kutoa fursa kwa Watanzania wengine.
Ya, kwa sasa hivi nafikiria kitu kubwa tu cha kwanza ni kuwekeza kwenye makampuni ya Tanzania. Najua kuna vijana wengi sana wana bidhaa zao, wana idea zao, wengine wameshatengeneza technology lakini wamekuwa wanapata changamoto sana ya kupata mtaji. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiria sana nitawekeza sana kwa vijana wa Tanzania wenye makampuni yao ili yawe makubwa na waweze kufanikiwa sana, kwa sababu hivi vitu vya kuuza kampuni au kuuza idea ni nchi zetu tu huku ndo havitokei kwa wingi sana, lakini ukienda nchi kama Kenya, ukienda Nigeria, ukienda South Africa, ni vitu ambavyo karibia kila wiki watu wanafanya mauzo ya mabilioni ya shilingi. Kwa hiyo nadhani ni fursa kubwa sana na kufungua mianya kwa Tanzania, kwa sababu hii ni namna pekee pia ya kuleta investors kwenye technology.
Kwa mujibu wa Andron Mendes, matumizi ya mfumo wa mita katika gesi ya majumbani unaweza kuwa mwarobaini wa kumaliza matumizi ya mkaa na kuni, kwani kutokana na mfumo huo kuruhusu manunuzi ya gesi kwa kiwango kidogo cha fedha, Watanzania wengi hasa wale wa hali ya chini kiuchumi wanaweza kumudu matumizi ya gesi. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, gesi hiyo imeuzwa kwa pound milioni 25 za Uingereza na sio dola za Marekani milioni 25. Pongezi kwako kijana Andron Mendes.